I was started garbage collection. Yes. Pale umeanza, that is the way of self-employment. Congratulations. Now, nimekubali. Ile swali ya huyu mjamaa. Waitwaje wewe? Eh? Duke of CBD. Booklets tutampatia. In their thousands, I will give you. Soft copy mutapata. Lakini the most important ni forum. Hiyo forum hii ndio mtaniambia how many are you? How many do you think, how many sessions you need? Ili mushike hii kitu vizuri sana and you disseminate. I am willing to host that anytime you ask. My office allows. Okay? Come through the president here, na our speaker na nini. My office allows. Okay? Even as of next week, you can begin that process. I marked your face. Hiyo ingine naona hii ingine yote ni mambo ya siasa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza nyinyi. Because this is the only thing I'm going to ask in siasa here. Ila mimi naona kuna kamp mbili ina form. Kweli ama si kweli? Kuna kampu moja ambao walikuwa presidential candidates in 2022 wako upande huu. Kweli ama si kweli? Na hawa ni kama wanataka continuity ya Zakayo. Correct? Raila and Ruto walikuwa candidates in 2022, they are together. They are the presidential candidates. Ile ingine imeform camp ya madeputies ya hawa. No, yes or no? Am I wrong or right? Sasa now you tell me, which is this opposition munasema? Which is this one ambao itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying at we will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Here I have one script. Vijana mkichukua hii power, hii kitu mtakata. Si ndio? Si mtakata hii kitu. And you know your life after that. Kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa. Itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shillings bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa. Muendelee na nini? Na hawa. And you are free. Hiyo ni democratic choice yenu. Okay? But if you want a new way, a new order, you are the ones to define it. Na mmeuliza, when does this revolution begin? It already began. And I want Bwana Speaker, kindly, kindly. Najua kuna anniversary ambayo inakuja June 25th. Watu wengi waliuawa hapa. Lakini that revolution was successful. Ilitupa nje ile finance bill. Ilitupa nje. Yes. June 25th tutafanya nini? Kuja hapa kwa bunge tuombe ama tutembee parliament and we pray there, kwa sababu sasa ni maombi. Watu walikufa, ni maombi, ni mabaya. Why should they tear gas? Kwa sababu tunaenda kuomba. That is my suggestion as a member. That is my suggestion as a member. Lakini nyinyi ndio mtatatua. Asanteni sana. God bless you.
Before you leave, as a member, before you leave, you have all our blessings. But we want to ask you one question. Personally, mimi na watu.
Have a word with us, Phyllis Otieno. A round of applause for him.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Go mashinani.
I'm delighted to be back here. I was here 2 weeks ago.
and I received a special request from the members to invite my party leader, Jimmy Wanjigi, to come and discuss issue of public debt. Today is not my day. My agenda was only one. My agenda was the elections in the year 2026. That's the agenda that I'm still running with. But on the agenda of public debt and how it has been mismanaged, I have the pleasure to invite my party leader, Jimmy Wanjigi, to come and give his remarks.
A round of applause.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Bunge la Wananchi hoye!
Oye.
Bwana Chairman na Mr. Speaker Sir na wanabunge, for the avoidance of any doubt, sasa haya, I am very honored kwa hapa na nyinyi. Mwaliko wangu I start, sababu nimekuja na subject moja, si ndio? I want to start with the preamble ya katiba yetu ya Kenya, sababu ni vizuri Kenya. Ile katiba ambao mlipitisha, what is the essence of this book? Okay? Haya, inasema hivi: we the people of Kenya acknowledge the supremacy of God Almighty. Hiyo ni kweli ama si kweli? Honoring those who heroically struggled to bring freedom and justice to this land. Kweli ama si kweli? Wale wa zamani hata Gen Z wa juzi, si ndio? Haya. Proud of our ethnic, cultural, religious diversity, determined to live in peace and unity as one indivisible sovereign nation. Respect of the environment, which is our heritage, and determined to sustain it for the benefit of future generations. Committed in nurturing, protecting well-being of the individual, family, communities of this nation. Recognizing the aspirations of all Kenyans, government based on the essential values of human rights, equality, freedom, democracy, ile social justice ambayo mnaizungumzia hapa, and the rule of law. Exercising our sovereignty and inalienable right to determine and form of governance of our country, having participated fully in the making of this constitution. We adopt and enact the Constitution of Kenya for future, for ourselves and for future generations. Say amen. Haya. Hii katiba, the most important document ya maisha yetu. Hii katiba ni kama basi. We are all in the bus. Tunashika hiyo. Na tukiwa kwa hiyo bus, kuna dereva, kuna conductor. Si ndio? Huyo conductor si anatulipa kodi? Huyo ni badi. Hiyo kodi ndio inaweka petroli ya hiyo basi. Hiyo basi iko na destination ambayo the constitution determines. Kweli ama si kweli? Hiyo petroli kwa hii katiba is called the public finance, chapter 12 of this constitution. Unashika? Hiyo ndio petroli which kuendelea ama kusimama. Na hiyo